Sorry vitu gani?
Unajua babe, please just forgive me and let it go.
Ah, siwezi let go. Sasa ndio umerealize umefanya makosa after a whole week.
Babe, unajua week kwa mapenzi tu ni kama siku moja. Unajua nimekuwa nikikumiss sana kutoka ile day. Mi nilitaka kwanza nikuongeleshe, nikakufuata ukakataa, ukakataa kusimama. Sasa mi ningefanya aje? Kwanza nikifika hivi gate ulikuwa ushapanda piko na umeenda. Mi ningefanya aje sasa?
Mbona unataka kujongea kitu ya huyo dem? Mbona ungeniongelesha tu hapo kwa room?
Unajua babe, najua wewe unakuwa short temper, tungemgonga.
Ngojea. Na Moso huyo ni nani?
Ni kazini yangu, si unaona?
Oh, cousin.
Yeah.
Cousin.
Yeah.
Cousin bila shati, wewe bila vest, bila anything. Alafu bado ananiambia ni cousin. Yeye mwenyewe kwa kitanda.
Babe, nyumba ilikuwa hot. Unajua kale ka nyumba kangu kanakuwa hot hata kuniliko.
Eh.
Yeah.
Sasa that's why.
Hapana tena. Sasa tena unajua bed nyumba yangu inakuwa tu bed sita. Sasa angekaa wapi?
Si kuna kiti, mbona ungemwachia kiti? Nyinyi wote mlikuwa kwa kitanda.
Si mimi mwenyewe ni hapana, unajua sasa kiti ni moja. Mimi nilikuwa nimekalia, pia yeye alikuwa amekalia, imechoka, tukasema itaisha haraka kabla hata matresi ya nyumba iishe, tukaona tu akalie bed.
Si ungemwachia akalie kiti? Okay.
Eh.
Sawa, tuendelee kuchezana hivi vile unataka.
Aki, I'm sorry babe.
Ah, sitaki apology zako.
Just understand. Aki, huyo si demu yangu, ni cousin yangu, please.
Kazi.
Eh.
Kazi ni vindushi.
Aki babe, I promised you kwamba mimi tu na wewe nitaishi tu na wewe maisha yangu yote.
Ai, mi nimekuchoka.
Babe, usiseme umenichoka.
Hizi ni chances ngapi nimekupea?
Babe,
Ukiapologize, ukiapologize na kusamea.
hii ni ya kwanza babe. Hujai nipata na huyo mshi.
Basi alikuwa mwingine.
Ah, hapana.
Last time ile wrist ya ule mwingine naye.
Huyo alikuwa mtoto wa anko.
Oi.
Eh.
Saa zote ni family family tu. Wewe wakati wote wakuja kukufurahia, wewe ni kuni stress, kuni stress, kuni stress.
Babe, si nishakwambia ni I'm sorry. Najua sasa nilikosea, nakubali, but please tu ni forgive. Aki, you are still the woman of my dreams. Hata nikijaribu kufanya aje siwezi. Without you Aki, siwezi ishi.
Sasa hata nikikuforgive na kesho bado nitakupata na mwingine na mwingine na mwingine. Sijui uchokangi na wao, utosheki na mimi ama ni vipi?
Aki, I swear. I swear. I swear Aki. Nikirudia tena please. Hata usiwahi niona.
Uko sure utarudia?
Aki, sitarudia babe.
How sure are you?
100% sure. Please babe. Umenisamea?
Yeah, nimekusamea.
Kai.
Lakini acha ikuwe ya mwisho.
Aki babe.
Sikupei any other chance. This is the last.
Babe ni haki. Ni haki tu ni Aki babe.
Hata hakuna haja ya kuhug. Wewe jua nimekusamea tu.
Babe, please promise kwamba umenisamea na tukitoka hapa tu tunaenda kwangu, yani as in relax kiasi tu.
I promise.
You promise?
Nimekusamea.
God. Babe, Aki nakupenda baby. I still love you kama utashuka.
Guy, sasa hapa nitashuka aje? Guy.
Ah, hey babe, unakuwa umebeba kai. Aki, yani hadi kuna yani juu ya mlima eh? Alafu kuna swimming
Sasa hii place inaitwa aje bebe?
pool. Eh,
Na historia yake ni aje maybe? Unaweza kuwa unajua?
ati hii place inaitwaje? Kai, labda tuulize wale wasee. Brother, samahani kiasi.
Vipi kaka? Niambie nisikie kaka.
Vipi?
Eh.
Tulikuwa tunauliza unaifahamu hii place?
Da, mimi sifahamu kamwe.
Hata historia huna.
Mimi mgeni tu hapa, tumekuja tu hapa kujivinjari na rafiki yangu hapa.
Uifahamu?
Hiki kipenzi changu cha roho.
Ah, sasa nani atatuambia? Unajua pia si tulikuwa tu tunasikia kuna place after town, kuna place tu unaenda place fulani inaitwa Mwibale. So hata hatukuwa tunafahamu vizuri inaitwaje, labda tulikuwa tunasema labda wewe unaweza kuwa na ufahamu kutuliko, lakini ndo hivyo yani naona kama ni pia wewe uko Tu sawa na sisi.
Naam. Labda tuulize wenyeji tu hapa, maanake pia sisi tumetoka mle barani, hatujui huku kabisa.
Sawa sawa, tumeshukuru.
Okay, sawa.
Sawa kaka.
Poleni kwa kuwasumbua. Manze, kwanza unakafiliaje?
Leo ka feeling kako fine.
Hmm?
Na by the way, mtu akitaka kusaidia feeling tuna feel, anafanya
Eh. Sasa manze, hii ni kwa mafans, eh? Mafans wale wako huko nje manze wanataka kusupport hii crew, yani Western Cultural Films Production, yani ikiongozwa na MC Wiki Kenya. Manze, fika tu hapo kwa channel, search tu MC Wiki Kenya. Manze, ukifika hapo subscribe. Ukisha subscribe utaona ile alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele hakikisha kwamba umeiclick hadi imekuletea tule tu alama tu masikio, eh? Kengele ikuletee tule tu alama tu masikio. Utaendelea tu kuenjoy kama venye sisi tunaenjoy. Yaani tunalamba lolo na ni tamu sasa.
na feeling.
Manze wataka feel, si ndio?